Shangazi.
Wekeni.
Naam.
Wewe, mimi pale nilivyorudi kwenye pochi, nani kwenye kochi pale nimeacha pochi yangu iko wapi?
Pochi mimi sijaiona, ulivyorudi ulikuwa una pochi shangazi pale. Sijashika pochi.
Hujaiona vipi na wakati mimi naingia ndani nimekuacha pale?
Pochi mimi sijashika pochi, sijaona umerudi na pochi shangazi.
Wewe taila wewe. Hujaniona vipi yani nimerudi na pochi? Na hebu niangalie usoni unapoongea na mimi, niangalie usoni.
Shangazi mimi sijaona umerudi na pochi shangazi, sijashika pochi.
Wewe, minywele yako hii wewe, usinifanye mimi chizi.
Hapana shangazi.
Wewe, hebu niambie pochi yangu iko wapi? Wewe. Niambie pochi yangu umeweka wapi? Afu mimi nitakuumiza wewe. Wewe unajua mimi nitakuumiza wewe. Pochi yangu iko wapi? Hebu nyanyuka niangalie usoni.
Shangazi mimi sijaona
Niangalie usoni unapoongea na mimi.
sijaona pochi shangazi, mimi sijabeba pochi, mimi sio mwizi.
Ina maana ile pochi pale imeayuka.
Kuwa nayo, sijaiona kuwa nayo.
Eh? Sikuwa na pochi mimi. Mimi sikuwa na pochi. Nimerudi nimeweka pochi yangu kwenye sofa pale. Hata kama nikiwa nimelewa, lakini nimerudi na akili zangu, nimeweka pochi yangu pale kwenye sofa. Iko wapi nakuuliza iko wapi pochi yangu wewe? Wewe mtoto wewe. Wewe nitakunyoa hii.
Mama! Mama!
Nini na wewe? Ndio. Sikupendi. Wow.
Matatizo, matatizo.
Wewe, nani? Mani? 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 Njoo nje huku, acha kulala. Nyumba yako hii mpaka unalala hivi.
Karibu mzee.
Naomba chai. Sina haja ya salamu.
Sawa, naelewa mzee kwa unanidai. Ila naomba nivumilie, bado sijalipa. Nikishalipa nikupatie hela yako.
Unasemaje wewe? Wewe nisikilize. Yaani wewe ulipolala wewe mimi nishaamka kitambo yani. Alafu mimi najua kila kitu chako yani. Mimi najua hili jambo litakufanyia show. Umelipwa vizuri, nipe hela yangu, tusigombane.
Naomba nipatie hela siku mbili mzee. Kweli sijalipa. Nikilipa nitakupatia hela yako. Naomba nipatie siku mbili.
Siku mbili? Unaona na mimi sina akili eh? Unaona mimi chizi. Wewe mimi nimekupa siku ngapi wewe? Wewe unataka nikupe siku mbili hiyo miezi miwili? Nipe hela yangu bwana, acha kunizingua.
Kweli mzee wangu. Naomba nivumilie, sijapata hela kweli sijalipwa jana. Nikilipa mimi nitakupatia hela yako. Sijasahau kwamba unanidai, unaelewa kwamba unanidai mzee wangu. Naomba
Nisikilize kwa makini. Nakupa hizo siku mbili. Ila kabla hujaiona hiyo sura, kama hizo siku mbili hiyo hela hauna, hakikisha wewe umehama. Yaani humu bwana nifuge kuku wa mayai wanipatie hela. Kuku kuna kuweka hela na kufuga hela kazi gani sasa? Nafaidika nini na nyumba yangu? Nyumba yangu mwenyewe nipige makelele, wenza wote ambao wanaopanga hao wote wanisumbue, nisumbue wewe peke yako.
nitakupatia mzee wangu. Naomba nipatie siku mbili.
Endelea.
Wekeni vyombo hivyo, vyombo gani vya kuosha masaa matatu eh?
Naam, shangazi. Shangazi, nilikuwa namalizia kidogo. Nishamaliza vyombo, namalizia vyombo.
Yaani wewe saa hizi mabanda ya ng'ombe pale hujafagia, mbuzi wanatakiwa kupelekwa kwenye machungo, bado wapo. Yaani kuku hawajasafishiwa kila kitu. Wewe muda wote mimi nakaa ndani huko, vyombo vyenyewe ndio hivyo tu.
Namalizia cha mwisho.
Cha mwisho kipi? Wewe muda wote, yaani huyu yuko lezilezi tu huyu, sijui ukoje. Mimi ndio maana wewe nakuchukiaga wewe.
Hapana shangazi, sasa hivi namalizia, nisamehe.
Nikusamee, nikusamee, samani manake nini? Samani, samani manake nini? Wewe unapenda wewe kunikerakera wewe eh?
Hapana shangazi.
Nakuchukia wewe. Muone kwanza. Yaani kwanza siufe, nitakunyonga mimi uende kwa wazazi wako wewe.
Samehe shangazi, nisamehe.
Nikiwa na mudi yangu napenda kuniharibia mudi wewe, si ndio eh?
Hapana shangazi.
Mapana marefu. Yaani hili mimi linanikera hili. Hebu lione kwanza. Eh? Nitakunyonga wewe mtoto wewe.
Hapana.
Nitakunyonga wewe ufuate wazazi wako walipokwenda. Usinisumbue mimi nimekwambia.
Utaniua.
Na anavyokuchukia ungejua. Ningekupa kazi yangu ungeifanya kama umeme, pumbavu. Chukua fuko hilo uende dukani. Sasa hivi unarudi, natema mate hapa. Yakikauka huo umesharudi. Pumbavu mmoja wewe.
Unataka vipi? Mbona ndio umezibaa sasa kumkimbiza?
Wewe vipi? Mbona niangalia kama hivyo?
Mama, hivi kwa nini unamfanyia kaka Keni hivyo?
Kama jana umempiga sana hadi nimejisikia vibaya.
Hivi wewe chizi wewe? Eh? Naongea na wewe, wewe chizi wewe.
Hapana.
Aya, yule Keni unamjua sana? Inavyoonekana, yani unavyoonyesha mimi ninavyoishi, unanifuatilia, unanichunguza ninavyoishiishi mimi na Keni, si ndio maana yake? Kwa sababu unamjua sana kuliko ninavyomjua mimi. Nisikilize nikwambie we mtoto. Usipende kunifuatilia fuatilia. Hauli wewe mundani?
Nakula.
Hauvai?
Navaa.
Anakununulia Keni?
Hapana.
Anakulisha Keni?
Hapana.
Sasa ukome. Kama ndiyo mwanzo na mwisho leo kulisikia jina la Keni kulitamka katika mdomo wako na kuja kuniuliza hapa huo upumbavu wako. Nitakulalua wewe, nitakulalua kimbelembele kitakutoka. Shenzi mmoja wewe, potea hapa. Toka nimekwambia. Ta unafiki unafiki hapa, mtoto mdogo mno kuchunguza chunguza mambo ya watu wazima. Nyoo!
Mali walizoacha baba na mama, jamani noma, ndugu wanagombana eh. Tena kwa mganga wanalogana, wanauana, jamani noma eh.
Rafiki yangu, yaani mazingira yote rafiki yangu ile kama mwisho mapilipili sema nini?
Angalia
Baka siku hizi. Yaani mimi nilijua labda vitu vya maana.
sema asante sana, asante kwa kunisaidia.
Pole. Naitwa Angel.
Poa, mimi naitwa Keri.
Ah, sio kufahamu.
Asante kwa kunisaidia.
Tuendelee kufahamiana.
Asante.
Mali walizoacha baba na mama, jamani noma, ndugu wanagombana eh. Tena kwa mganga wanalogana, wanauana, jamani noma eh. Mali walizoacha baba na mama, jamani noma eh, ndugu wanagombana tena kwa mganga wanarogana, miksa wanauana eh, jamani noma. Kaka kapoteza dira ya maisha, dada namperesha, yani kila siku eh. Cheki mtoto naye anahangaika, shangaza na mnyanyasa, yani kila siku eh. Kaka kapoteza dira ya maisha, dada na